Wanambaga, lakini sio Waarabu hawa. Hata mimi nilisema, hata kama nilisema, nilijua leo hapiti. Simba nilijua leo nini? Hapiti. Lakini nilisema vile kwa sababu ya ukubwa Al Ahly. Sio quality ambayo Al Ahly, yani kwamba walionyesha quality kubwa. Umeelewa? Yani kuwapita, yani kusema Simba ile kwa sababu angalia waliofunga ile moja ambao Luis Miquissone yuko Simba, walivyoenda kule Cairo wakafunga moja Simba. Angalia Al Ahly walivyokuwa mpira ule wa spidi. Angalia Simba alivyokuwa mpira wa spidi. Angalia Al Ahly aliyomfunga Simba goli 5. Sawa? Ule mpira wa spidi uliokuchezeka na Simba mpira gani walicheza, lakini swala Al Ahly. Sasa sielewi kwamba anaficha makucha kutufichia sisi Yanga Afrika tusimuone katika hayo mambo, sijui. Amake huyu kwa ajili mkubwa, ana mafeli makubwa, akawi kubadilika badilika, umeelewa vizuri eh? Lakini Simba kupata shida kwa Al Ahly inakuwaga sio sana. Ila Simba kupata shida kwa timu za Morocco, timu za Nigeria, timu za South Africa, timu za yani hapa kanda kanda za karibu, sawa sawa. Sasa tukirudi katika mchezo wa leo, kocha kawaua. Kawaua Simba.
Kawafelisha.
Leo ilikuwa kwa mara ya pili Simba wanaweka story ya pale kumtoa Mwarabu. Leo yule huyu kocha kushangilia hivi kawaua Simba. Yani kafanya kitu ambacho sio cha kiufundi zaidi. Wapo waandishi watamwona wa maana na wapo wachambuzi watamwona wa maana kwa kitendo alichokifanya kwamba kuweka nini? Kuweka nini beki. Yani kuweka beki. Watamwona wa maana kafanya, yani watamwona wa maana. Wachambuzi watasema alikuwa anaenda kulinda goli. Lakini kwa Al Ahly kwa kipindi kile usikubali kurudi nyuma. Umemtoa Chama, mwingize Fili, aende apushi timu na yeye, yani bado atie njaa. Sawa? Kama unamtoa huyu, kwa sababu Al Ahly ilikuwa wapande ujue, kwa sababu ya Kibu Dennis. Umeelewa vizuri eh? Ilikuwa hapandi, upande wa Kibu Dennis huku ilikuwa hapandi. Sasa huyo huyo umemtoa basi muingize Fili. Huyo huyo umemtoa unamuingiza Onana. Huyo unamtoa basi muingize huku Fili, huku yule nani yule Chilunda. Sasa yeye kaenda kumuingiza beki, timu kairudisha wapi maana yake? Tafasiri yake pale. Timu kairudisha nyuma. Sasa unapokutana na wachezaji wenye kaliba ya juu kama wale ambao wenye uwezo mkubwa, wanakuhukumu, wanakupelekea moto. Lazima tu wanakuadhibu kwa dakika zile, lakini ukinipa katika ubora wa Al Ahly leo hakuwepo beta hata kidogo, hakuwepo yani kwamba Al Ahly wale wacheza mpira ukasema wao, hakuna. Hakuna. Yani ndugu mtangazaji, Simba aliotelezesha ni Robertinho. Na mimi nasema Simba Robertinho waking'ang'ania mashindano ya Champions League kusema wafikishe nusu itakuwa mtihani. Ila sisi wana Yanga tunaombea Robertinho awepo ili Simba wasivunje mwiko kufika nusu. Kwa sababu hatua hii ndo hatua sasa kama Champions League unaenda kwenye makundi umeshotoka, unataka ukaingia nini? Umeingia robo maana yake. Unataka ukaingia nini? Nusu. Ndio unakutana na majayanti kama hawa. Ndio unakutana na wakubwa kama hawa. Sasa Robertinho ikiwa hesabu zake za hovyo kwa hovyo, labda muongeze wachezaji. Lakini ninachomwona mimi hata kimuongeza wachezaji Robertinho kumbadilisha mchezaji kuwa mzuri kutoka chini kuwa mzuri katika timu hii, wana Simba fanya research. Katika timu inayoongoza kuua wachezaji, Simba inaongoza kuua wachezaji. Toka alivyokuja Robertinho, Simba wanaongoza kuua wachezaji wao wenyewe viwango. Yaani mchezaji anakuja pale mzuri, lakini akija Simba anakuwa mbovu. Umeelewa? Yule tena miaka, sio miaka ya nyuma. Yaani toka alivyokuja Robertinho. Yaani Robertinho hana mwendelezo wa kuendeleza wachezaji. Yaani ku maintain wale wachezaji kiwango chao na kuongezea kitu. Yaani namuona kabisa kuongezea kitu, yani wachezaji hana. Sawa? Wamekuja wachezaji wangapi pale viwango? Wana viwango. Lakini Robertinho hawakuzi vile viwango kuwakuza. Sababu leo tunaona kwa mfano unaweza kuona timu ndogo hizi, Azamu anaweza wakaleta kocha lakini wakaleta wachezaji wakaibuka na viwango wakaenda wakapanda juu. Unaona Yanga Afrika wachezaji walikopo viwango chini lakini wanapandishwa. Sawa? Toka alivyotoka Nabi mpaka huyu kocha aliyokuja anawapandisha viwango, yani kila siku unazidi kuprove. Sasa Simba kila siku wachezaji wanazidi kudondoka viwango tu.
Alafu wanakimbilia wanasema wanalogwa na mchezaji mwenzao. Ya, sababu Simba anakamata na uchawi, yani wanakamata uchawi sana John Bocco. Wanashindwa kusema tu. Wanamwambia Bocco anawaloga wachezaji wenzake. Umeelewa vizuri? Na nini analoga? Sasa kuloga huko hao hawajui uchawi. Sawa? Sio kwamba wanaloga. Hata leo atoke Bocco yule. Yule Bocco atoke. Lakini hawa Simba Robertinho upandishe basi kiwango wa wachezaji. Yeye hana iko kitu. Hana iko kitu kumtoa chini kumpeleka juu. Chilunda yule kaja kufa kiwango yule. Mimi nakwambia. Zeli Mwenda kaja, katoka alikotoka kaja vizuri. Duchu wamemrudisha wale. Sawa? Toka alikotoka Singida Duchu sijui alikuwepo wapi, kaja vizuri. Leo yuko wapi? Sawa? Leo yuko wapi? Usiogope mechi. Sababu hata haya sawa, hizo sio umetolewa. Sasa ungechezesha na hao watu uangalie. Sawa? Ukiogopa kusema nitolewa, kwani si umepanga tu wako hao unaotegemea wafanyaje? Sio wametoka. Sasa hawa kina Duchu wataenda kucheza wapi? Kina Patrick Zelimwenda wataanza lini? Hawa kina Chilunda watacheza lini? Huyu hapa Fili atacheza lini? Sawa? Au wachezaji wengine watacheza lini? Ina maana Simba mimi nataka kuniambia huyu wamesajili wachezaji 11 tu. Ndio hao 12 tu hao wako au 13. Ndio hao. Yaani kila siku sura hizo. Yaani itakiwa timu Simba ilivyo Simba ukubwa wake, kwa sababu Tanzania hapa ni timu kubwa mbili. Tanzania hapa Yanga na Simba, ukubwa wake anapotaka yeye ashindane na majayanti katika kauli zake, ashindane na majayanti. Alafu leo usiwe na kikosi kipana cha kuchezesha wachezaji. Yaani leo usiwe na wachezaji kusema anatokea benchi anakuja kubadilisha mchezo. Yaani leo unakuwa na mchezaji atokee benchi haje unasema afadhali aliyotoka kuliko huyu aliyoingia. Yaani wewe mwana Simba ulikokaa useme hapa Mungu tu unaona ingilie kati. Leo ilikuwa unao mwenyewe ulikuwa unaona unasikia. Yaani mimi nimekaa na mashabiki Simba nasema hapa Mungu aingilie kati. Sasa sio mpira huo. Simba inabidi wabadilike kwa huyu kocha. Ndio maana mimi nikamwambia huyu kocha kama Simba ataondoka naye mpaka waseme huyu kocha afike nusu finali, mimi ninakwambia kabisa ndolo 30 za mavi nazitwisha hapa kichwani. Yaani huyu kocha kama atafikisha Simba nusu finali kwa kocha huyu na wachezaji wake akinaonana kufikisha nusu finali, Simba rudi sokoni. Warudi sokoni. Niliosema mwanzo narudia tena. Watafute namba 6. Simba watafute striker tena mwingine wamuongezee pale mbele afuatane na Baleke. Simba swala la Onana wampeleke kwa mkopo. Huyu hapa Miquissone, hata kama kipenzi chao, hata wenyewe wana Simba sasa hivi wameshukuru vile vile, wameona kama wamepigwa tu, wanashindwa kusema kwa ajili ndio kipenzi chao tu, watafanyaje? Kwa sababu hata ukikuta mwana Simba ataongea, lakini moyoni tofauti na yale maneno yanavyotoka. Huyu Miquissone sio ndo yule, wampeleke kwa mkopo tu sehemu, waongeze dirisha dogo, hii timu ipambane ifike wapi? Nusu finali. Lakini sio kwa hapa ilipofikia kusema huyu Robertinho anaweza kwa wachezaji wale kufikisha nusu finali, kwa sababu watu wenyewe ndo hawa. Inawezekana Al Ahly utakutana nao baadaye, sio Al Ahly huyu tena, utakuta Al Ahly kashabadilika, kwa sababu Al Ahly hauko kundi moja na Simba, uko makundi mawili tofauti. Inawezekana Simba atakutana na Al Ahly au Belouizdad atakutana na Simba, au Yanga Afrika atakutana na Simba, sijui au yule timu ya Ghana ile, sawa, inaweza kukutana na Simba, inategemea nani hapa anaongoza kundi. Umeelewa vizuri? Maana yake ajizatiti. Unaweza kukutana na moto wa Mamelodi. Mamelodi hawana masiara. Sawa, kwa mpira ule uliocheza Al Ahly leo, ingekuwa Mamelodi kashaduga 6 kwa mpira lile. Sawa. Sasa tunapoenda, mimi ninachowashauri Simba kwa mchezo wa leo, wamepambana, wamecheza, wamefikia walipofika, kwa uwezo wao na uwezo wa wachezaji wao, wamepambana, wamejitolea, lakini wachezaji wapambanaji uwanjani walikuwepo wachache kuliko ambalo, yani wapambanaji wale wazururaji walikuwepo wengi kuliko wapambanaji uhalisia, kwa sababu Kibu ulikuwa unamuona akienda mbele na mpira au akikimbilia mpira, Al Ahly mabeki wa Al Ahly wanapata shida, anaruka nao, anasukumana nao. Sawa ndugu yangu, mimi ninachoshauri huyu Onana huyu, yani hata dirisha dogo isifike. Yani huyu hana haja. Kama Onana anapata namba, Fili hapati namba. Sasa kuna kocha humu au viongozi wao ndio wapigaji. Mimi nasemaga Simba wana viongozi wahuni, wana viongozi ambayo sio wa mpira, wanawadumaza Simba yao, wanaidumaza bila kujua. Kwa sababu Simba wanataka ifike nusu, sio Simba hii kwa kufika nusu. Sawa.
Watachinja paka mpaka lini? Inawezekana watachinja paka Simba ifike nini? Nusu, lakini haitafika. Baadaye itaamuliwa na wachezaji. Quality iliyoamua pale leo pale ni quality ya Al Ahly. Ubora wa mchezaji mmoja mmoja, sio timu, performance ya timu. Leo performance ya timu ya Al Ahly, Simba walidhibitiana, ilikuwepo chini zaidi. Haikuwepo Al Ahly hiyo watu walikuwa wanaitegemea, ilikuwepo Al Ahly ya kawaida mno. Yaani Al Ahly anapokutana na Simba kama paka na chui, lakini leo hujapigwa mpira ule wa kusema umepigwa mpira wa hatari. Mchezaji mmoja mmoja kaamua matokeo. Simba huko ameamua matokeo mmoja na huko Al Ahly kaamua matokeo mmoja. Sio kwamba Al Ahly unaona hao, Simba unaona hao. Goli ulijua litatokea wapi. Sawa? Lakini yote kwa yote mimi ninashauri watani wangu, watani wenzangu wamepambana, wamecheza mpira, warudi nyumbani, tucheze ligi, warudi kwenye sehemu ya figisu figisu, warudi huku ambao wanakozoea wao kuwaona marefa kwa mlango wa nyuma, watapata magoli yao ya offside, watapata magoli yao, penalti zao watazikuta huku, sawa, kwa mambo ya chupuli chupuli. Waje NBC huku tayari wameshatangaza walichotangaza, upinde wameutangaza, sawa, wametangaza, dunia imewaona, imeshatangaza kwamba wao ndio watangazaji wa upinde. Alhamdulillah, sisi tunashukuru, sisi wengine tunakemea kwa jina la Bwana na la Roho Mtakatifu, yani washindwe na legee, na sisi tunaombea dua, yani shetani awalani, wazidi kuwalani. Mashindano yenyewe yale hayana maana, bora alivyorudi mwanangu aje huku nimpwekee baba yake. Mwanangu alipata transfer kuondoka kwenda kujaribia majaribio, kashafeli, kashadundikwa. Nitaenda mimi nitampima, nitampeleka Muhimbili pale nimwangalie yuko mzima, yuko mzima. Yote kwa yote turudi tupambane ligi, tukutane tupambane, lakini ligi mwaka huu hawabebi. Ligi mwaka huu hawabebi, hata kama wameandaa na mipango yao, lakini ligi mwaka huu hawatabeba milele na milele.